Waje.
Sele.
Ye baba.
Kwenye swala zima la kuimba live band limekuwa ni swala ambalo gumu kidogo. Baadhi ya wasanii kwenye swala zima la kuimba live band waga ni ngumu, lakini sasa hivi naona wengine wanaanza kujifunza kuimba live band. Kwa upande wako likoje na miaka hiyo ilikuwaje?
Yeah, of course ni jambo gumu kwa sababu watu hawakulizoea, ila kwa sisi Bongo Flava Hana limerahisishwa kwa sababu tuna muda mwingi wa mazoezi. Mazoezi ya pamoja kupitia wapiga bendi wenyewe wanaopiga vyombo wamekuwa ni friend sana, lakini pia tunaelekezana wengi kwa pamoja. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwangu kwa sababu aina ya maandalizi ambayo nayapata kupitia ile jukwaa la Bongo Flava Hana ambalo nadhani waliamua kufanya kazi kuonyesha watu mziki ulio bora, sio kufanya utapeli na ujanja ujanja.
Ni kweli kwamba hakuna mfalme mwingine wa muziki wa Bongo Flava zaidi yako?
Yeah, of course hilo ni jibu ambalo liko wazi, ni kama vile kuuliza mazingira ya ng'ombe wakati mkia unauona. Kwa mimi ndio mwenyewe na mimi nabaki kwa mimi, na ndio maana tukio la Jumaa ngapi tarehe 1 Ijumaa The Kaski linakuwa kubwa kwa sababu mimi ni mfalme wa rhymes ambaye bado sina mbadala. Kwa hiyo Bongo Flava imekuwa kubwa, mimi nikiendelea kuwa mfalme. Sasa ukubwa wake ndio unavishwa kwenye Bongo Flava Hana.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania ni kwamba mbele yako ni mfalme wa Rhymes Tanzania, lakini pia ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Namaanisha kwamba ni Afande Sele. Hawa bwana ndio Wakongwe wenyewe ambao wamechonga njia ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mpaka sasa vijana wanazidi kufanya vizuri kwa sababu ya wakongwe ambao walichonga njia. Afande Sele anakwenda kuheshimishwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 8, namaanisha siku ya Bongo Flava Honors. Safari hii imedondokea kwake, na hapa ni maandalizi alikuwa anafanya mambo ya rehearsal, yani kufanya mambo yote yakae sawa. Bro, shikamoo.
Marhaba, vipi mdogo wangu?
Salama kabisa bro. Kwanza hongera sana kwa kuipa heshima game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Ya, asante sana. Ni jukumu letu, ni kazi ya wito. Mpaka leo imekuwa ni kazi ya kipato, lakini tumeanzia kuwa ni kama kazi ya wito. Ila leo imekuwa ni kazi ya kipato tena kikubwa. Kwa kwangu mimi kuheshimishwa tarehe 1 pale The Kaski kwenye ile Bongo Flava Hana ni heshima iliyopitiliza kwangu, kwa sababu nje ya ufalme wangu wa Rhymes, lakini hili ni jukwaa ambalo wakongwe wote wa muziki waliofanya vizuri nyakati za nyuma na ambao mpaka leo dunia bado inawahitaji kupitia tasnia hii ya sanaa ya Bongo Flava wanapata nafasi ya kuheshimishwa. Ila hii kwangu naona kama ni kubwa sana, kwa sababu nje ya shughuli zangu binafsi nyingi, lakini nimeweza kukumbukwa kwa upendo mkubwa, na mashabiki wangu wamekuwa wakinipigia simu mara nyingi kuniuliza lini utapata nafasi ya kwenda Bongo Flava Hana. Kwa nataka niwaambie kitu kimoja kwamba tayari Bongo Flava Hana kupitia Deiwaka wameniheshimisha mimi tarehe 1 The Kaski, tukutane pale ili waweze kuona kile ambacho nimekiandaa kutoka shamba na kutoka mjini vile vile, kwa maana mix up nyingi zile, unajua.
Nini ambacho labda watu walikuwa wamekimisi sana kati yako wewe na kwa Daz Baba?
Ya, mimi na Daz Baba tumeimba nyimbo kubwa, kwa mfano Elimu Dunia ambayo imebeba jina la albamu yake ya Daz Baba ya kwanza. Albamu yangu mimi ya kwanza Mkuki Moyoni ni nyimbo nimeimba na Daz Baba, ila hiyo sio kubwa sana kama ambavyo tutashirikiana pamoja na kaka yangu ambaye ndo kanitoa kisanii kwa maana ya Sugu. Kwa hiyo ni miaka mingi wale malegend hawajawahi kuona stage pamoja ikiwa na mimi na Sugu, lakini pia mimi na Daz Baba mdogo wangu. Kwa wategemee kuona kile ambacho nadhani ni kitu kipya kwenye sanaa Bongo Flava, na pengine ni mwanzo mpya, na sio sanaa pekee, hata kimaisha ya kwenda mbele zaidi kwenye maisha na mambo mengine ni mwanzo mpya. Kwa hiyo waje waone ni namna gani ambapo ndugu akikaa pamoja akishirikiana mambo yanakuwa makubwa zaidi. Wategemee hivyo.
Ndugu wakikaa pamoja kushirikiana.
Na kushirikiana mambo huwa makubwa mara mbili ya kawaida, kwa sababu wanaongozwa na upendo wa ndugu ambao ni upendo mkubwa zaidi kuliko upendo wote ule pale.
Okay.
Yeah.
Labda kwa mara ya kwanza Sugu anaanzisha tamasha kama hili. Ulikuwa ulinoti kitu gani kwa haraka?
Analinote kwamba wale ambao walionekana kusahaulika labda ni kama alikuwa anafukua makaburi, kwa maana wale ambao walikuwa hawaonekani kuwepo sasa watakuwepo afu wakiwa wapya. Sio, umeelewa? Kwa nilivyoona Bongo Flava Hana nikasema kitu ambacho kilihitajika kwa miaka mingi sana, lakini uzuri wake brother, kumbe naye kwa ndoto zake kilikuwepo. Hatima yake leo inaonekana. Mimi hata nikitembea barabarani sasa hivi napigiwa simu, napigiwa kelele na watu wa bajaji na message kibao inbox, watu wanataka tiketi. Kwa naona kama ni jinsi gani ambavyo watu walihitaji vitu kama hivi lakini hawakuvipata, ingawa ukubwa wake umekuwa zaidi kwa sababu ya hii live band unavyoiona. Wengi wamezoea kutuona kwenye show moja moja ya tukipiga playback ambazo kimsingi labda ni mziki uliokuwa umekufa, ila kupitia live band unapata mziki ulio hai kabisa ambao sikio The Cask tarehe 1 nadhani itakuwa ni kitu ambacho kingine kwa upande wangu, sio tu kwa ajili ya burudani yangu mimi kwa watu, lakini pia vile ninavyojifeel kufanya mziki live kupitia Bongo Flava Hana na ukubwa wa jukwaa lenyewe na ukubwa wale ambao wamenizunguka kwenye show hiyo siku hiyo. Kwa hiyo itakuwa ni kubwa zaidi.
Sawa sawa. Kuna jamaa mmoja alicomment akisema kwamba biti zako ni kama Bob Marley vile mzee wangu.
Ya biti zangu pia nashukuru pia maproducer wangu walikuwa ni wabunifu, lakini pia aina ya flow yangu iliwaelekeza kufanya kile ambacho wamekifanya. Ila Bob Marley ukizungumzia, manake ni mtu ambaye mimi ni role model wangu, kwa sababu sio beat, hata mashairi yangu kwa upande mmoja namuelekea yeye, mashairi ambayo yanahamasisha umoja, upendo, amani, ushirikiano, na ndio maana naona kama heshima ya kuweka Bongo Flava Hana kwangu ni kubwa kutokana na aina ya mziki wangu na aina ya mashabiki wangu na namna watu walivyonimisi na namna ninavyoishi kipindi hiki cha shambani muda mwingi. Kwa kupata live band stejini, pembeni ya bahari, kwangu mimi ni heshima ya kipekee. Kwa wategemee kuona zaidi ya kile ambacho nilikirithi kwa Bob Marley, pia na mimi nina cha kwangu nitakionyesha.
Sawa. Kwenye swala zima la kuimba live band limekuwa ni swala ambalo gumu kidogo. Baadhi ya wasanii kwenye swala zima la kuimba live band waga ni ngumu, lakini sasa hivi naona wengine wanaanza kujifunza kuimba live band. Kwa upande wako likoje na miaka hiyo ilikuwaje?
Yeah, of course ni jambo gumu kwa sababu watu hawakulizoea, ila kwa sisi Bongo Flava Hana limerahisishwa kwa sababu tuna muda mwingi wa mazoezi. Mazoezi ya pamoja kupitia wapiga bendi wenyewe wanaopiga vyombo wamekuwa ni friend sana, lakini pia tunaelekezana wengi kwa pamoja. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwangu kwa sababu aina ya maandalizi ambayo nayapata kupitia ile jukwaa la Bongo Flava Hana ambalo nadhani waliamua kufanya kazi kuonyesha watu mziki ulio bora, sio kufanya utapeli na ujanja ujanja. Kwa hiyo unaona mtu kama anayumba yumba maana yake hajafanya mazoezi, labda anataka afanye ujanja. Lakini Bongo Flava Hana haina shortcut, lazima ufanye mazoezi kwa muda unaostahili, kwa nguvu, kwa kujituma, kwa kusemwa, kuelekezwa. Matokeo yake ni kwamba tunakuwa tuko fit kwa sababu ya muda tunaopewa mazoezi.
Ni kweli kwamba hakuna mfalme mwingine wa muziki wa Bongo Flava zaidi yako?
Yeah, of course hilo ni jibu ambalo liko wazi. Ni kama vile kuuliza mazingira ya ng'ombe wakati mkia unauona. Kwa mimi ndio mwenyewe na mimi nabaki kwa mimi, na ndio maana tukio la Jumaa ngapi, tarehe 1 Ijumaa The Kaski linakuwa kubwa kwa sababu mimi ni mfalme wa Rhymes ambaye bado sina mbadala. Kwa hiyo Bongo Flava imekuwa kubwa, mimi nikiendelea kuwa mfalme. Sasa ukubwa wake ndio unavishwa kwenye Bongo Flava Hana ambao mimi ni mshiriki kwa zamu hii. Kama itoshe nafasi niliyopewa, nataka pia nionyeshe ukubwa wa ufalme wangu kwa tarehe hiyo, tarehe 1.
Tupigie darubini kali.
Ya Afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye kima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa. Live music hapo napiga waje.
Sele.
Ye baba.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.